Habari kamili.
Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan ameyataka mashirika yasiyokuwa ya serikali kufanya kazi kwa weledi na kuzingatia taratibu za nchi. Balozi wa Tanzania nchini Malawi Benedict Martin Mashiba amesema magari ya kusafirisha bidhaa kutoka nchini Tanzania kwenda Malawi yanaendelea na safari zake kama kawaida. Na Umoja wa Mataifa umesema Urusi inakwamisha mchakato wa kuliteua jopo la wataalamu huru lenye jukumu la kufuatilia vikwazo katika nchi nne za Afrika. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Ahmed Abdallah. Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameyataka mashirika yasiyo ya kiserikali kufanya kazi kwa uzalendo na weledi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi. Mheshimiwa Rais ametoa kauli hiyo wakati akizindua taarifa ya mwaka ya mashirika yasiyokuwa ya serikali katika mkutano wa baraza la mashirika hayo unaofanyika katika makao makuu ya nchi jijini Dodoma.
Tuende kuendana na ajenda za ulimwengu, kwa mfano yale malengo endelevu SDGs, lakini pia tuende na mipango ya serikali. Ukienda hivyo, wanaotoa fedha watakuelewa vizuri. Kwa hiyo tunaomba sana tuende hivyo pamoja. Lakini tatu, nayahimiza mashirika sio ya serikali hususan ya ndani kupunguza utegemezi. Na katibu mkuu amesema vizuri hapa kwamba ajenda za kidunia zinavyobadilika, wahisani, wadau wa maendeleo nao wanabadilisha. Kama mnavyofahamu, nchi yetu ina utamaduni, mila na desturi zake. Hivyo basi, natoa wito kwa mashirika sio ya serikali kufanya kazi zinazoendana na tamaduni, mila, desturi na maadili ya Kitanzania.
Awali akizungumza kabla ya ufunguzi wa mkutano huo, Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima amesema hatarajii upande wa serikali upeleke mashtaka ya kufuta shirika lisilotekeleza wajibu wake ama linalokiuka taratibu na sheria za nchi, huku akiongeza kuwa baada ya kuchaguliwa kwa viongozi wapya wa umoja huo anatarajia kuwa changamoto za awali hazitajitokeza tena. Malawi. Balozi wa Tanzania nchini Malawi Benedict Martin Mashiba amesema magari ya kusafirisha bidhaa kutoka nchini Tanzania kwenda Malawi yaliyozuiwa katika eneo la Kanengo, mji mkuu wa Lilongwe, yamesababishwa na mgomo wa madereva wa malori unaoendelea nchini humo. Akizungumza na Wasafi FM, Balozi Mashiba amesema madereva wa nchi hiyo wamekuwa wakishinikiza kupatiwa stahiki zao, hali iliyowafanya kuzuia magari yanayotokea mataifa ya kigeni, lakini tayari wamewasiliana na mamlaka za nchi hiyo kuondoa kizuizi hicho.
Kwa ufupi ni kwamba yako magari mengi yamezuiwa eneo moja linaitwa Kanengo hapa Lilongwe, na yamezuiwa hapo kwa sababu ya waendesha mgomo walikuwa wamefunga barabara, lakini baadaye vizuizi hivyo vimetolewa na polisi na kuwasambaza hao waendesha mgomo. Kwa ufupi ni kwamba polisi wametuahidi watatupatia namba za simu ambazo endapo kutakuwa na tatizo lolote basi tuwasiliane nao, na hivyo wametuahidi kwamba tuwaruhusu madereva wote waendelee na safari zao, na endapo wataingia kwenye mazingira ambayo ni tatanishi, basi watupigie simu na sisi tutawajulisha polisi, wataweza kusaidia.
Aidha, amewataka madereva wanaotokea Tanzania kuelekea nchini humo kuendelea na safari zao kama kawaida, kwa kuwa mamlaka za usalama nchini humo ziko tayari kutoa usaidizi pale inapohitajika. Video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii inaonyesha madereva wa Tanzania wakishinikizwa kusitisha safari zao katika eneo la Kanengo, mji wa Lilongwe nchini Malawi. Zanzibar. Rais wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itaendelea kuchukua hatua za makusudi katika kudhibiti tatizo la mfumuko wa bei ya mafuta na bidhaa mbalimbali ili kuwapunguzia makali wananchi visiwani Zanzibar. Rais Mwinyi amesema hayo katika mkutano wa viongozi wa dini ya Kikristo Zanzibar na kuongeza kuwa lengo la kufanya hivyo upande wa chakula Ni ili wananchi waweze kumudu maisha ya kila siku. Dr. Mwinyi amesema serikali itatoa ruzuku kwenye mafuta ili kuzuia kupanda kwa bei, ambapo tayari jitihada mbalimbali zimefanywa na serikali kushusha bei ya mafuta kutoka shilingi 2461 mpaka sasa shilingi 2300. Mtwara. Serikali imesema inalenga kuhakikisha asilimia 95 ya wananchi wanaoishi na VVU wanatambua hali zao na kuanza kutumia dawa za kupunguza makali ya VVU na ukimwi ifikapo mwaka 2025. Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma Dr. Francis Michael amesema hayo wakati akifungua kikao kazi cha wajumbe wa kamati ya kudhibiti VVU na ukimwi na magonjwa sugu yasiyoambukiza kwa waratibu wa magonjwa hayo kutoka wizarani pamoja na wajumbe kutoka mkoa wa Mtwara. Dr. Michael amesema hatua hizo zitawezesha Tanzania kufikia lengo la kimataifa la kuhakikisha asilimia 95 ya wanaoishi na VVU wanatambulika na kuanza kutumia dawa za kupunguza makali ya ugonjwa huo. Iringa. Halmashauri ya manispaa ya Iringa imetajwa kuongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya zaidi ya wananchi waliochanja chanjo ya COVID-19 ikilinganishwa na halmashauri nyingine za mkoa huo, ambapo jumla ya asilimia 70 ya wananchi katika manispaa hiyo wamechanjwa. Hayo yamebainishwa na Jessica Leba ambaye ni mganga mkuu wa manispaa ya Iringa wakati wa kikao cha kamati ya afya ya msingi kuhusu chanjo dhidi ya Uviko 19 inayotolewa maeneo mbalimbali nchini. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Sendiga amewataka viongozi wa ngazi mbalimbali katika mkoa huo kuhamasisha watu kuendelea kuchanja kwa kuwatumia wataalamu wa afya wa mkoa. Mbeya. Wizara ya Mifugo kupitia Bodi ya Maziwa nchini inakusudia kuanzisha mradi wa mashamba ya kibiashara ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa hapa nchini ili kuongeza kiwango cha upatikanaji wa maziwa. Hayo yamebainishwa katika kilele cha wiki ya unywaji wa maziwa mashuleni na mwakilishi wa katibu mkuu Wizara ya Mifugo Stephen Michael, ambaye ni kaimu mkurugenzi uzalishaji na masoko wa wizara hiyo. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera ametumia wasaa huo kuwaagiza wakurugenzi wa halmashauri zote mkoani Mbeya kutenga bajeti itakayowezesha watoto kunywa maziwa wawapo mashuleni ili kuwajenga kiafya na kiakili. Mtwara. Saratani ya shingo ya kizazi imetajwa kuwa tishio kwa wanawake wa Mtwara licha ya huduma ya vipimo vya awali kutolewa bure. Mratibu wa huduma za afya ya uzazi ya baba, mama na mtoto mkoani Mtwara, Rosalia Rope, amesema takwimu zinaonyesha kuwa kuna asilimia 16 ya kina mama ambao wamegunduliwa kuwa na tatizo la saratani ya mlango wa kizazi kwa kipindi cha miezi 6 tu. Arope amesema kuwa katika kipindi cha Januari hadi Juni mwaka huu wakina mama 7783 walichunguzwa na kati yao 100 walibainika kuwa na viashiria vya saratani, na baada ya kufanyia uchunguzi zaidi ya asilimia 16 waligundulika kuwa na saratani ya shingo ya kizazi. Arope amefafanua kuwa wanawake walio kwenye hatari zaidi ni wale wenye wapenzi zaidi ya mmoja kutokana na virusi vinavyosababisha saratani ya shingo ya kizazi kubebwa na wanaume. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. New York. Maofisa wa ngazi za juu wa ulinzi wa Marekani wamesema hatua ya Taliban kurejea madarakani nchini Afghanistan iliyotokana na mkataba kati ya kundi hilo na utawala wa aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump. Mkataba huo uliojulikana kama makubaliano ya Doha ulisainiwa Februari 2020 na kuweka tarehe ya kuondoka kwa vikosi vya kijeshi vya Marekani kwenye ardhi ya Afghanistan. Jenerali Frank McKenzie alisema makubaliano hayo yalikuwa na athari mbaya kwa serikali ya Afghanistan na jeshi lake. Seoul. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ametangaza kurudisha laini za mawasiliano ya simu na Korea Kusini mwanzoni mwa mwezi ujao wa Oktoba. Serikali. Shirika la habari la Korea Kusini Yonhap limelinukuu shirika la habari la Korea Kaskazini KCNA likiripoti taarifa hizo. Kim amesema mawasiliano hayo yatarejeshwa kama sehemu ya juhudi za kuimarisha uhusiano na kuleta amani katika rasi ya Korea.
New York. Umoja wa Mataifa umesema Urusi inakwamisha mchakato wa kuliteua jopo la wataalamu huru lenye jukumu la kufuatilia utekelezwaji wa vikwazo katika nchi nne za Afrika. Wanadiplomasia wa Umoja wa Mataifa wamesema Urusi inadai kuwa jopo lililopendekezwa na katibu mkuu wa umoja huo Antonio Guterres halina uelewa wa mazingira ya kijiografia na baadhi ya wajumbe wanaegemea upande mmoja. Hatua ya Urusi kutaka kusaini kuidhinishwa kwa jopo hilo inachelewesha uchunguzi wa ukiukaji wa vikwazo Sudan Kusini, Kongo na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi saa 12 kamili jioni. Mimi ni Ahmed Abdallah, nikutakie mchana mwema.